Show me the paddock.
Mwacha mila ni mtumwa. Na je, mbadili mila ataitwaje? Katika kijiji cha Olturoto, jimbo la Narok, tulikutana na Shadrack Kamamia kutoka jamii ya Wamasai ambaye amegeukia ufugaji wa ng'ombe wa gredi licha ya kuwa jamii anamotoka ni wafugaji wa kuhamahama kama ilivyo mila na desturi yao.
Ningependa niseme sisi huwa watumwa wa mifugo wa Masai.
Alituelekeza katika shamba lake ndogo ambamo amefuga ng'ombe watatu wa gredi waliomtoa kutoka kwa kile anachokiita utumwa wa kufuata ng'ombe.
Mimi hufanya kama mfano. Ninapeleka hao ng'ombe wangu pale na ninalala hapo ndani. Ikifika saa 7 tunakuja tunakamua, tunakunywa maziwa. So I always tell them it is easier. Ile kitu unatafuta kwa ile ng'ombe unahamisha hamisha mpaka unakuwa kama mtumwa, utaweza pata bila hiyo kuhustle hivyo.
Shadrack anadai kuwa ng'ombe wake hutoa lita 60 za maziwa kila siku na wamemzalia ndama wanne. Hapa amewajengea zizi ili kuweza kukusanya kinyesi cha kutosha kufanyiza gesi.
Na korogo vizuri itolewe uchafu wote, alafu inateremka hapa. Iko nyungu tumejengea hapa chini, iko 7 feet down. Hiyo nyungu inakutana hapa, hapa ndio gazi inatengenezewa. Ile sasa slurry ambayo inabaki baada ya kutoa gas inakuja hapa. Hii ndio
Kutoka hapa tulitaka kujua inakoelekezwa gesi hiyo. Tukapata ni hapa jikoni. Na kama ilivyo desturi ya Wamaasai, tuliyempata jikoni ni mkewe Shadrack, Margaret Kamamia. Margaret anadai kuwa gesi hii imemrahisishia kazi.
Sasa kwa kupika ni inapika kwa urahisi sana, chakula kinaiva kwa haraka zaidi na inatusave hata kufanya kazi zingine kwa sababu hakuna kukaa ndani ya nyumba tukingojea chakula kiive muda mrefu.
Kadhalika, mradi huu umeinua hali yao ya maisha.
Na tulikuwa na hizi ng'ombe wa kawaida, lakini tulipoanza kufikiria hawa ng'ombe wa kufuga wa maziwa, imeweza kutusaidia hata kifedha na tukaweza kuwa hatuna ugumu sana wa kuweza kuelimisha watoto wetu. Mtoto wetu wa kwanza ako Egerton University na hatujapata ile shida ya school fees. Mtoto wa pili ako form 3 na anaendelea vyema, na hata hapa tuko na hata mpaka extended family na wote tunawashikilia bila shida yoyote.
waliona kwanza kama kupata moto gas kutoka kwa samadi ya ng'ombe ni kama miracle, kwa sababu ni kitu hawajai kuona imefanyika. Sasa kutoka hapa tunachota hii, tunaweka kando, tunachanganya na green matter na dry matter pamoja na ash, alafu tunafunikia, tunatengeneza ile inaitwa compost manure ambayo tunapata organic fertilizer kutoka hapo.
Mbolea hii huhifadhiwa na hutumika katika ukulima, ujuzi ambao Shadrack amefunzwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la World Wide Fund for Nature.
Nimebadilika pia tangu tukutane na hawa ndugu ya WWF. Niliweza kwenda semina sehemu mbalimbali na tukainteract na wale wakulima kutoka sehemu kwingine nchi hii, na saa hizi mimi pia ni mkulima wa snow peas.
Changamoto kubwa katika eneo hili ni ubovu wa barabara. Mkulima huyu pamoja na jamii yake wana matumaini kuwa wakazi wa eneo hili wataiga mfano wao na kugeukia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Jamii ya Wamasai ni jamii ya wafugaji wa kuhamahama, lakini kwake Shadrack anayapata yake yote hapa katika shamba lake ndogo. Anadai kwamba yeye hakuacha mila bali ameboresha mila. Simon Kigamba, QTV, katika kijiji cha Olturoto, jimbo la Narok.